Bwana, kama ambavyo unafahamu, tangu asubuhi ya leo hii hapa tulikuwa na taarifa ya huzuni juu ya kupotelewa kwa mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto, Mama Gertrude Rwakatare. Sasa watu mbalimbali wameendelea kutoa salamu zao za pole, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye pia ametuma salamu zake za pole ambazo zimewasilishwa na yeye mwenyewe Rais Daktari John Pombe Magufuli. Taarifa ambayo ameituma Rais Magufuli kupitia kwa kurugenzi yake ya mawasiliano Gerson Msigwa imesema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia, wabunge na waumini wa kanisa la Mlima wa Moto kufuatia kifo cha Mheshimiwa Askofu Gertrude Rwakatare kilichotokea leo tarehe 20 Aprili 2020 jijini Dar es Salaam. Katika salamu hizo, Mheshimiwa Rais ameeleza kusikitishwa na kifo cha Askofu Gertrude Rwakatare ambaye amesema alikuwa mcha Mungu, mwenye upendo, asiye na majivuno, aliyepigania umoja na amani na aliyeipenda nchi yake kwa dhati. Pamoja na kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, Mheshimiwa Rais amemwomba Spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joseph Yustino Ndugai kufikisha salamu zake za pole kwa wabunge na pia amewapa pole waumini wa kanisa la Mlima wa Moto ambalo Askofu Rwakatare alikuwa kiongozi wake. Kipindi hichi cha majonzi tumwombee Askofu Rwakatare apumzike mahali pema peponi, na anawasihi waumini wa kanisa la Mlima wa Moto muendelee kuwa wamoja na muendeleze mazuri yote yaliyofanywa na mchungaji Rwakatare wakati wa uhai wake, amesema Rais Magufuli. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie marehemu Gertrude Rwakatare, astarehe kwa amani. Ndivyo hivyo ambavyo imemaliza taarifa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi tu bonyeza alama subscribe hapo chini, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter.